Kama pengine salio lako nalishukushuku, ongeza salio kwa sababu wakati ndo huu, usije ukapitwa ukasema pengine hukuambiwa. Na unajua wakati tunaambiwa hata kama pengine polepole ndio mwendo, lakini ukichelewa sana utampata mwana si wako. Karibu sana Bwana Shukran kutoka kule maeneo ya kaunti ya Kilifi. Najua watu wengi wamekuwa sana na ari kujua, je, mgeni wetu siku hii ya leo ni nani? Pengine tu kwa faida ya msikilizaji uweze kumwambia wewe ni nani, unajishughulisha na nini, na pengine siku hii ya leo unaweka katika wapi katika yale mazungumzo yetu ya siku ya leo.
Asante sana Omar, na asante sana kwa Radio Salam kunipatia hii fursa kuja kuongea na nyinyi na wasikilizaji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Asante sana kwa kipindi cha Utepe Drive. Mimi nashukuru sana kwa pamoja nanyi leo.
Mhm.
Kwa majina mimi naitwa Shukran Mwabonje. Mimi ni mgombea kiti cha seneta ile kaunti ya Kilifi mwaka ujao, yani mwaka 2022.
Mhm. Mhm.
Mimi natoka sehemu ya Malindi, mahali kunaitwa kwa Chocha.
Mhm.
Lakini wazazi wangu walitoka Pingilikani. Kuna kitongoji kidogo inaitwa Pingilikani kule upande wa Chonyi.
Mhm.
So walitoka Pingilikani wakaenda kutafuta makazi Malindi.
Wewe ni Mchonyi?
Mimi ni Mchonyi, mimi ni Mchonyi.
Okay. Biro.
Yeah. Sisi ni kina Biro. Sasa hiyo ni kuzaliwa tu.
Mhm.
Nimesomea Kilifi Primary School. Baada ya hapo nikaenda Nairobi, nilipata bahatika nikaenda Nairobi Moi Forces, nikaenda pia University of Nairobi nikamaliza kule.
Mhm. Mhm.
Nikasema wacha nirudi nyumbani, nisaidie watu nyumbani.
Mhm. Mhm.
Sasa kidogo Malindi makazi hayo sikuwa na bahati, so nikabahatika kuja Mombasa, na hapa Mombasa ndo nimeweka ofisi yangu hapa NSSF building 11th floor.
Mhm. Mhm.
Kuna ofisi ya mawakili pale inaitwa Matata and Mwabonje Advocates.
Mhm.
Kwa hivyo pale ndo nang'ang'ana ng'ang'ana nipate mankuli. Yes.
Kwa hivyo Shukrani ni wakili.
Shukrani ni wakili. Mimi ni wakili, niliapishwa kuwa wakili mwaka 2016.
Mhm.
Kwa hivyo nimefanya karibu miaka 5.
Mhm.
Yes. Niko na ofisi yangu ambayo inaitwa hiyo Matata and Mwabonje Advocates.
Okay.
Yes.
Karibu sana Shukrani, kwa sababu unajua ukisikia mtu ni wakili, na hii wiki ni nzuri sana.
Asante sana, asante sana man.
Hapa tuko safe.
Jana tulianza na wakili mtarajiwa.
Leo tuko na wakili. Leo tuko na wakili ambaye tayari
Leo tuko na wakili mwenyewe practicing kwa zaidi ya miaka 5.
Kumbe tuko on safe hands.
Yeah, you are on safe.
Tukiona tu tunajua kumbe Atola alikuwa anasema tutafute kabisa, lakini tumepata.
Lakini ni free. Ni free kwetu sisi, sio?
Si ndio? Si tutaongea vizuri.
Hakuna legal fees.
No, kuna mahali mkipandisha nitaambia sasa mkiendelea hivyo itabidi ni wacharge kidogo. Lakini kwa sasa hakuna charges.
Karibu sana Shukrani, na tumeona umetia nia ya kwamba 2022 uko pale. Tuna wewe ni kijana na kuna vijana wengi ambao sasa I think kila mmoja anafikiria 2022 atai approach vipi, kwa sababu kila mmoja ametia nia kivyake.
Yeah.
Mbona ufikirie kusimamia useneta na si UMCA pengine kule maeneo Malindi, ama pengine ubunge wa kule Malindi, ufikirie wacha nianzie tayari pale kwa senate?
Mimi na nia ya kuwa senator wa Kilifi na naamini kuwa nitapigiwa kura niwe senator wa Kilifi mwaka ujao. Na azma hiyo senator nilianza kitambo kidogo. Mara nyingi wewe kama ni mtu una nia na uko na vision na uko na mission, ukiona kuna mambo yanaharibika, then ni vizuri kama mwana Kenya ama mwana Kilifi ama Mpwani ujaribu kutatua yale mambo ambayo yanaharibika. Sasa mimi kwa useneta, mimi kama wakili ambao nimejaribu kusaidia watu wana Kilifi na wapwani kwa jumla, niliona hichi kiti cha useneta nikiwa pale ndio nitakuwa na usaidizi mkubwa kushinda hata kiti cha MCA ama kiti cha EMP. Namba cha pili, mimi ni mtu ambaye nimekaa sehemu tofauti tofauti.
Mhm.
Mimi nimekaa Mnarani, mimi nimekaa Kilifi, mimi nimekaa Malindi, na sisi tunatoka Chonyi.
Mhm. Mhm.
Mamangu anatoka Marereni.
Mhm.
Ushaona? Kwa hivyo kuanzia Mtwapa mpaka Marereni ni eneo ambalo mimi nilijua vizuri. Geographical reason nilijua vizuri.
Mhm.
Kwa hivyo nikaona ni heri ni represent watu ambao wametoka Mtwapa mpaka Marereni, because hao ni watu ambao nimekaa nao na kidogo shida zao nazitambua kushinda nijilimit na pale Malindi ambao ni Malindi ni mahali ambao nilikuwa nishakuwa mtu mzima tayari.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba azma yako ni ya kusimamia useneta ni kutokana na Venye ambavyo kidogo unasema hii Kilifi hata kama si yote lakini nimeigusagusa.
Yes. Hii Kilifi hata kama sio tumegusagusa. Hilo ni jambo la kwanza muhimu, na jambo la pili ni kuwa kazi ya useneta inawiana sana sana na kazi ambayo naifanya, kazi ambayo ni ya sheria. Because kazi ya senator ukiangalia kikatiba ni mtu ambaye anasimamia number one county za fedha za county zisiibiwe ama zisifujwe. Number two, yeye ni mtu ambaye anatumwa bungeni kuhakikisha kuwa miswada mizuri inapitishwa bungeni. Kwa hivyo hizo ni kazi ambayo hata ukiwa mwanasheria kuna one of the subject ama kuna somo moja unafunzwa kuhusu katiba, unafunzwa kuhusu good governance, unafunzwa kuhusu kutengeneza mswada, the bill making. Okay? Kwa hivyo acha kuwa mimi niliishi hivyo vijiji vyote, ni acha niite vijiji kutoka Mtwapa, Mnarani, Kilifi, Malindi na Marereni, pia ile kazi ya useneta imeshikana na hii kazi yangu na ambayo naifanya kwa akili. Yes.
Tumeona vijana wengi wamesimama na azma Kilifi ya kuwa maseneta. Ni jambo gani linakufanya wewe uwe ama ni jambo gani litakufanya wewe uwe chaguo la mwana Kilifi?
Kuna mambo mengi maybe nitayagusia tu kwa kifupi. Jambo la kwanza, kama unachagua kiongozi lazima uangalie tabia zake, na hapo ndo unaona wanapwani ama Wanakenya wanafanya makosa. Kiongozi kabla chochote lazima uangalie tabia, kwa sababu hata ukipata kiongozi ambao ako na tajriba lakini tabia zake mbovu, ni mfisadi, then hatasaidia chochote. Kwa hivyo mimi tabia yangu tick. Ukienda kwa internet pale ukiangalia Shukran Mwabonje hautapata scandal yoyote pale. Kwa tabia tick.
Ama pengine wanakungoja mwanzo uwe senator alafu ndo viscandal vianze kufuata fuata. Unajua sasa
Hata wale mpinzani wengi, kuna mpinzani wangu mmoja ambao hajakuwa senator, lakini ukiingia tu kwa mtandao ukiweka tu jina pale unaona tayari shutuma za ufisadi zile ziko pale. Kwa hivyo ufisadi si lazima uwe senator. Okay, unaweza anza ufisadi hata kwa kazi yako ya kawaida. Okay? Sasa nikiangalia integrity wise mimi niko juu pale. Sina any scandal na mtu yote. Hicho ni kitu cha kwanza. Namba cha pili ni ile ambayo nimekutajia. Kwa seneta inataka mtu ambaye anajua katiba kidogo, anajua katiba hata kama hujasomea, lakini kidogo una ule moto ama morale wa kujua katiba na good governance. Cha kwanza. Because ukienda kule bunge hupitishi miswada peke yako. Lazima ukawe na bunge wenzako, lazima ujadili, you debate, lazima uweze kuconvince wabunge wenzako kwa huu mswada ama hii amendment ambayo naipeleka bunge ni amendment ambayo maana. So unahitaji zile skills za kudebate. Na skills za kudebate mswada, most of the time miswada huwa iko na hiyo sheria kindani ama legal framework. Okay? Sasa kama unajua sheria pia inakupatia advantage. Ndio maana watu kama kina Murkomen, kina Orengo, utaona mara nyingi hao ndio wanaongea bungeni because wako na ustadi kidogo wa sheria ambayo inawasaidia. Kwa hivyo vitu vile mimi niko navyo. Integrity tick, masomo ya kisheria niko nayo. Ya tatu, mimi ni kijana. Kwa hivyo kama mimi ni kijana najua shida za vijana. Shida za pwani zitatatuliwa na mpwani. Shida za vijana zitatatuliwa na vijana. Okay? Wale ambao tumewapatia nafasi ambao ni senator ambao amekuwa hapo miaka 10, si kijana, ni rika la babangu. Okay. Tumempatia nafasi, tumeona nafasi tumempatia kwa vijana tunasema nini? Amechemsha. Okay? Sasa kama amechemsha pale, then wacha tubigeuze, sababu wazungu walisema mtu ambaye anajaribu jambo moja mara kwa mfano huo huo, then yeye ndo mjinga. If you do everything like the same you do it, then you are a fool. Kwa hivyo tushajaribu hawa kina baba zetu, tukaona kidogo kuna mahali wamechemsha. Sasa mbona tusipatie vijana ile nafasi kuona watafanya kazi gani?
Lakini tukirudi hapo, tumeona kwamba seneta wa sasa wa Kilifi County ni mwanasheria.
Ni kweli.
Amekuwa katika industry ya sheria miaka mingi.
Ni kweli.
Mbona chemke wakati anaufahamu wa katiba, anafahamu wa masuala ya sheria, mbona useme pengine alichemka?
Sasa mimi siwezi kumjibia sababu sijui ni kwa sababu gani, lakini ukiangalia utendakazi wake kidogo una udhofu fulani, unadhoofika kidogo. Sababu kama wewe ni senator na unaambiwa mali ya Kilifi County inafujwa, wewe ni kama askari wa zile fedha za county.
Tungekuona pale at least tumeita press conference ukasema jamani, kuna mali ya kaunti inafujwa, na mimi kama seneta ambao mimi ni msimamizi ama mimi ni prefect, mimi ni kinara wa hizi pesa, mimi nimefanya nimeweka mipangilio ifuatayo. Ni number 1, nimemuita governor kule seneti ajibu haya maswali ya ufisadi. Kama governor akikataa, kuna zile official court summons ambao anashikwa kabisa, anatiwa ndani labda miezi 3 au miezi 6. Na ikishindikana kabisa, governor bado anaendelea na ufisadi, then kuna hii miswada ya impeachment motions ambao unaweza weka kule bunge la seneti na akatolewa pale sababu hafai, sababu ni ufisadi. Hivyo ni vitu ambavyo seneta wa sasa hajavifanya na hajakuwa na azma ya kuvifanya. Kwa hivyo hapa naona kila mtu ukimwangalia utendakazi wake kidogo uko chini. Namba ya pili ni kuuliza, umemwona seneta wetu wa Kilifi akiongea mara ngapi bungeni? I think aliongea tu juzi juzi pale alipokuwa amewekwa minority leader. I think hapo ndio time kidogo alizungumza. Na kazi mkubwa ya seneta ni uende bungeni ujadili miswada ama ujadili shida zinazokumba kaunti. Sasa kama utafanya hivyo, basi umezembea kazini. Sijajua ni kwa nini, siwezi mzungumzia, ni yeye mwenyewe aje hapa aseme mbona alizembea. Lakini ukiangalia historia na ukiangalia facts, unaona kwa kweli kazi haikufanyika kwa hiyo miaka 10 ambayo tumekuwa nayo.
Kuna swali hapa. Unajua umesema wewe ni unatoka kwa Chocha.
Yeah, mimi natoka kwa Chocha.
Mwingine anatoka Chakama, lakini huko Malindi.
Okay.
Anasema msalimie sana mheshimiwa mtarajiwa. Anasema anaitwa Isaac Kaponya kutoka maeneo ya Chakama. Je, muulize swali kwa sababu anasema ameishi hizi sehemu zote. Je, anafahamu kuwa Kilifi ni kati ya kaunti ambazo zimekumbwa na baa la njaa sana, na yeye kama kijana atafanya vipi wakati pengine amepata nafasi ya uongozi kuhakikisha kwamba wanamaliza shida hii ya njaa kila mara Ganze, Kaloleni, huko ndo watu wanakufa njaa?
Asante kwa hilo swali. Ni kweli. Sasa mimi nikisomea shule ya msingi ya Kilifi nikiwa kama kidato cha 3 cha 4 nilianza kusikia kuhusu baa la njaa Ganze. Sasa hiyo ni miaka mingi imepita, zaidi ya 20 na nimekuwa mtu mzima, nimekuwa kijana lakini bado lakini nimekuwa mtu mzima, shida ya njaa bado iko pale. Now, kama kuna shida tunafaa kuwa na ufahamu tunaweza itatua vipi. Agriculture iko katika kitengo cha national government. Sasa hii inaitwa Ministry of Devolution and ASAL, Arid and Semi-Arid Areas. Hiyo iko kwa national government. Now kama senator, jawabu ama solution ambayo naweza mpatia ni number 1, kuita yule cabinet secretary wa devolution ama agriculture aweze kuelezea ni mipango gani ama ni mikakati gani ambayo ameiweka kuhakikisha kuwa Ganze haitakuwa na baa la njaa tena. Okay? Kama atashindwa, then kama senator unaweza andisha impeachment motion. Kwa huyu hawezi kazi sababu hajatupatia mikakati ya kuonyesha baa la njaa litaisha vipi na atolewe. Wajua, nataka kuwafahamisha wasikilizaji wako wajue kazi ya senator inaisha vipi. Sitaki yule senator ambao nitakuja studio niambie nitawajengea barabara. Hiyo si, huna pesa za kujenga barabara. Wewe pesa, kazi yako ni kuadhibu. Kuadhibu na kusukuma. Sasa mimi kumsukuma mtu ambao kumsukuma hapa ni huyu minister wa devolution and arid and semi-arid areas, lazima msukume, na huyu minister wa agriculture lazima mwasukume. Okay? Sasa wewe unawaita kila siku kuna mswada. Ganze mmeweka mikakati gani ya kuhakikisha kuwa baada ya miaka 5 ama baada ya miaka 10 hili jambo halitakuwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kazi za senator ni kuweka miswada. Okay? Wacha tu ni miswada ya arid and semi-arid areas kama Ganze, ya kuhakikisha kuwa hili baa la njaa limekuwa na sisi si miaka 5, si miaka 10, si miaka 15. Tutaweka mswada gani kuhakikisha kuwa hili baa la njaa number 1 halirudiani? Naona kumekuwa na some future suggestion. Juzi nilikuwa nasikia suggestion ya watu wapewe pesa taslim instead of kupewa chakula. Sababu anasema chakula mara nyingi wanapewa halafu kinauzwa. Lakini pesa taslim mtu akipewa anaweza nunua. Na ujue kitu kimoja, Ganze si mbali na Kilifi. Kama chakula kinaweza fika, kama miraa inaweza chukuliwa Meru, ndani ya huko Meru iletwe Kilifi, iletwe Mombasa, ifike mpaka Lamu. Ni nini ambao tunashindwa kuchukua chakula kutoka Kilifi stage kupeleka Ganze? Only 30 minutes away. Okay? Kwa hivyo jambo la msingi ambao kidogo nimeona watu wamelitatua ni infrastructure, barabara. Hakuna barabara. Na hii kidogo nawapongeza wale ambao walisukuma sukuma kukatengezwa barabara.
Mhm.
Cha pili, lazima kuwe na hii miti ambayo inaweza survive kwa arid and semi arid areas. Okay? Sababu jambo kubwa ni ng'ombe zafa, mifugo inakufa sababu hawana chakula.
Mhm.
Kuna miti ambayo inaweza survive kwa hizo arid and semi arid areas.
Mhm.
Ni usukume ministry introduce ile miti kwa wakazi wa Ganze. Ndio nini? Chakula iwe, mifugo iwe na chakula. Ina chakula. Ina chakula cha kukula.
Yes.
Yes. Nambari ya tatu na msingi sana ni kuna mambo madogo madogo kama maji. Okay? Kama kuna mahali ambapo kuna maji, si sana usikie kuna balaa njaa. Sababu ni mifugo inakufa na watu wanakufa sababu hawana chakula, hawana maji.
Mhm. Mhm.
Ushatengeza barabara, chakula inaweza toka Mombasa mpaka Malindi. Ushaweka mimea ambayo inaweza mea kwa hiyo arid and semi arid. Nambari ya tatu ni lazima watu wa Ganze ama sehemu zile eneo wapate maji. Ukienda kama Kaloleni saa hii, ukipita nayo njia mpya Mavueni Kaloleni, utaona kina mama wameweka laini ya mitungi ya maji, karibu mitungi 50. Mara nyingine unaenda kuchota maji unasikia maji hakuna. Kwa hivyo njaa pia shida ni kuwa hakuna maji. Sasa unaweza uliza seneta wako, ulimuita cabinet secretary wa irrigation wote, ukamuuliza Kaloleni kila siku kuna shida ya maji, wewe kama minister, sabini kazi yako umefanya nini? Umechimba boreholes, umevuta maji ama umefanya nini kuhakikisha kuwa hii shida ya maji haiko tena? Hakuna senator ambaye amefanya chochote.
Kuna swali. Silo Boy Lukaku anasema Kilifi Oloitiptip Market na madereva wenzangu, sikio liko kwako bro. Uliza mheshimiwa swali moja. Kumekuwa na shida sana ya masuala ya ardhi, watu wanafukuzwa, mara watu wanashikwa kwa sababu wameleta vurugu kwenye ardhi zao. Je, yeye kama wakili atafanya vipi kuhakikisha kwamba ananasua hili swala, kwa sababu ni swala ambalo linawatatiza watu wengi na si tu Kilifi bali pwani yote kwa ujumla?
Asante sana. Na ni kweli pwani kuna shida ya ardhi. Na hii shida ya ardhi ni shida ya kihistoria. Pale ambapo pwani tulikuwa tuko under Zanzibar, alafu ndo tukawa republic mpaka sasa. Sasa shida kubwa ni tumeshindwa kusukuma framework na miswada ambayo itasaidia. Sababu mimi hupatia tu mfano mmoja. Wajua watu wakiangalia maendeleo, watu wengi husema maendeleo ni kuletwe kabro, kujengwe nyumba ama kujengwe hospitali. Lakini pia ukiangalia kwa kina framework ambayo ni legal ama bills, hizo ndo zitaleta maendeleo makubwa. Sababu shida ya ardhi haitatatuliwa na kujenga kabro. Shida ya ardhi number 1, katiba imejaribu kuitatua. Okay? Cha pili ambao nasikitika sana, kuna mswada mmoja ambao uko bungeni ambao hujapitishwa inaitwa Historical Land Injustices Bill. Huo mswada naona sasa umekaa miaka 7 ama miaka 8. Na huo mswada cha msingi ulikuwa unasema hapo pwani kuna shida ya ardhi ya kihistoria.
Mhm.
Okay? Sasa hii shida ya ardhi ya kihistoria si wakili ende kotini, sababu hizo kesi ni nyingi kutoka juu mpaka Lamu, hizo kesi nyingi. Ni waletewe a framework ama mswada ambao uta address all those issues. Okay? Number 1, lazima ijibu kwa mbona kuna shida. Hii shida ilitoka wapi? Na hizi hapa mahali ambapo shida ilitoka tunaweza address vipi? Kama kuna absentee landlords, how absentee landlords tuta engage vipi? Sababu kuna wengine ni absentee lakini ni kweli wana vyeti vya mashamba vya kitambo. Sasa mbona tusiwalipe hao absentee landlords, eh? Na watu hulipwa, SGR kijengo watu hulipwa. Mbona tusiwalipe watoke ama wapitiane vile vyetu? Kwa hivyo nikimjibu, shida ya ardhi haitatatuliwa kotini. Hata ukienda na kesi kwa sasa, ukienda na kesi kotini ya ardhi inachukua si chini ya miaka 3 ama 4.
Ndio uweze kutatua.
Hiyo ni kesi moja. Hapo wakili amekula laki zake si chini ya 500,000, ndio shida iweze kutatuliwa. Kwa hivyo hii shida mahali rahisi ambayo itatatuliwa bungeni. Sababu ukituma mbunge wako mimi kwa 2022 ukinituma mimi hutanilipa chochote, sababu nitakuwa na kidogo napewa afueni na serikali. Mimi niweke mswada pale, hutagharimika chochote.
Mhm.
Niseme hizi shida mimi niko na framework, sababu mswada huko ni vile tu hakuna mtu wa kusukuma. Hiyo Historical Land Injustice Bill iko inasema wapwani wameteseka kihistoria kuhusu ardhi, na majibu ni haya: kulipa mabwenyenye,
Mhm. Mhm.
Mhm.
ku identify au absentee landlords, ku identify historical land injustices, alafu na kuzigeuza.
Mhm.
Historical land injustices ni kama watu wa Marereni ambao kitambo kuna hao mabwenyenye wa chumvi walienda pale wakachukua mashamba wenyewe, wakaweka mitambo yao ya chumvi pale, hawakuwapatia enough compensation.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni mswada useme wale wote ambao hawakupatiana compensation sahihi, tunawapatia muda wapeane hizo compensation. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa suluhisho rahisi kutatua hii shida ya ardhi.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba suluhisho ni kwamba tuhakikishe kwamba wale ambao wanahusika katika masuala ya ardhi, ama pengine kama pengine watu wamefurusha watu, kama ni kufanya mambo na kufidia, waweze kuharakisha kufidia. Najua kuna watu ambao hao wamefukuzwa, mtu ameishi miaka 40 ameambiwa hamna title deed. Unajua watu wa Coast, watu wengi wamekuwa wakiishi katika communal lands ambazo tunasema ni shamba la mababu zetu.
Mhm.
Kuna mtu anatokelezea katikati anakwambia hii shamba niliuziwa 1980 wakati babu yako yuko hai, lakini babu yako hajawaambia kwa shamba liliuzwa.
Ni kweli. Ni kweli.
So unapata nyinyi mnafukuzwa, si kulipwa, hamtalipwa kwa sababu yule yuko na documentation. Unashindwa document alitoa wapi? Na nyinyi mmekuwa mkiishi kujua hii shamba ni yetu. So mnafukuzwa mkiwa kabisa hampati chochote. Shida kama hizi zimeanzia wapi?
Ni kweli Omar, shida kama hizo zipo, na shida kama hizi kuanzia zilianzia kwa hizi registry za mashamba, ambao kuna watu walijifanya wajanja wakaenda kwa ile registry ya mashamba,
Mhm. Mhm.
hata hawakwenda kwa ground kusurvey, wakajitafutia mahali, wakajiandikia title deed, wakakaa nazo.
Mhm.
Sasa wale watu kitu walifanya ni waliuzia mtu mwingine, wakauzia mtu mwingine, mpaka mtu mwingine. Huyo mtu wa mwisho sasa ndo anakuja pale kwa shamba anasema hili shamba langu.
Mhm.
Ambao ukiangalia historia ya mashamba yote hayo ni ile process ambayo ilitafutwa mpaka ile shamba likapatikana haikuwa ya haki.
Mhm.
Kwa hivyo ukiangalia kwa hizi sheria ambazo tuko nazo kidogo tumejaribu ku address that issue.
Mhm.
Namba one, sheria za sasa hizi new land laws zinasema kuwa hauwezi mfurusha mtu kiholela.
Mhm.
Kuna process ya eviction. Okay? Hiyo mtu bwenyenye kuja na maskari kusema toka hapa kidogo hapo kuna watu walisukuma sukuma hizo amendments zikaekwa kwa hizo sheria. Kwa hivyo namba 1 hakuna hizo forced eviction hazifai kuwa hapo. Okay? Na hilo ni muhimu sababu ukishapewa tuseme notice ya kama miezi 3 ndio utolewe, kidogo unaweza kimbia kotini ukasema huyu mwenye alipata hii title hakuipata title kwa njia ambayo inafaa. Cha pili, hiyo bill mimi huwa napenda kuzungumzia sana because hiyo bill inasema kama una shida na bwenyenye ambao amekuja, then kuna tribunal ambao unaweza enda na utaieleza ya kuwa kuna mtu amekuja hapa, amekuja na title, sisi hatujui ameitwa wapi, sisi babu yangu alishia hapa akafa hapa, babu mzaa babu alishia hapa akafa. Sasa kuna mtu ana madai ya kuwa hii title ako na title hapa mahali, so twende tribunal kabla hajatolewa, twende tribunal aeleze kwa hii title ilifanya nini, alipata wapi. Kama hataeleza vya mwanya vya ku satisfy the tribunal, then ile title inafanya nini, inakuwa cancelled. No, at least hiyo process ambayo hiyo bill ama mswada ambao uko bungeni inauleta kidogo inapatia watu afueni, because ikijulikana kuwa wewe huwezi explain umepata vipi ile title, unafanya nini, unapokonywa, inarudishwa kwa wale watu ambao wako pale.
Haya, kuna mwingine anasema kwamba shida ya pwani, amesema, wacha nisome wengine, anasema the problem with the coastal leaders is that you do not have the interest of coastal people at heart.
True.
Sema kwamba tunaweza tukawachagua ili you marshal our interest as coast people, but you have really failed us. Angalieni vitu kama squatters, acheni uoga and pia msikubali kugawanywa. Wazungu walisema united we gain, divided we beg. So hiyo ni kana kwamba anasema kwamba bado viongozi wa pwani hawaja kuja pamoja na kuhakikisha kwamba wanasimama kama viongozi wa pwani.
Mhm.
Mi nazaongezea hapo na ni jambo nimelifikiria sana mpaka nikasema wacha mimi na azma kwa seneta.
Mhm.
Ni kweli tuko na viongozi ambao hawajali wa pwani kwenye moyo. I think hilo ndio jambo kubwa.
Mhm.
Hauwezi ongoza watu ambao huwapendi. Na mimi mara nyingi wanaambia ukitaka kuja mtu akupende, number one ni mtu ambaye anataka kiongozi wa Kilifi County Lakini yuishi wapi?
Mhm.
Yuishi Kisumu, yuishi Nairobi, yuishi Wajir ama wapi? Huyo ni mtu ambao hawapendi, because kiongozi lazima uwe na watu wenyewe. Number 2, kiongozi ni mtu ambao lazima awe available. Ukiona mtu ambao kwa simu mpati, kwa mtandao mpati, huyo ni kiongozi. Ukimpatia kura miaka 5 nimesha. Kwa hivyo sisi wa Pwani ni kweli hatujapata viongozi wazuri, lakini sasa 2022 tuko na nafasi nzuri ya kuhakikisha kuwa tunaingiza viongozi ambao wanapenda jamii pale. Mimi upate mfano mzuri, mimi husema kama mimi ni mimi moja mamangu Mgiriama, baba ni Mchonyi. Sasa mimi naenda nyumbani pale ama huwa naenda nyumbani, huwa naishi Mtwapa, naweka nyimbo zangu za Mwanzele pale kidogo nisikie sikie kuna mbongo gharama namsikiza. Kwa nini nafanya vile? Because hawezi represent watu, huwezi sema nataka kurepresent Wagiriama kidogo hata culture hujui. Okay? Na kama hujui Kikwene nitakuponda hapa.
Yaani umeenda mahali unasema kwamba eti nitakaribisha traditional dances hapa mahali na hata huelewi wanasema nini.
Na hujui na uelewe. Sasa mtu kama hilo tuampigia kura, lakini tuampigia tu, lakini unajua huyu hatarudi. Wewe ni Mrabai, umeenda Rabai, Kirabai ukijui, culture ya Kirabai hujui. Alafu sema mimi nataka mbunge Rabai. Natoa mfano wa Rabai, sijui kama mbunge Rabai yuko hivyo. Natoa mfano wa Rabai. Sasa mimi nataka mbunge Rabai. Huyo mtu mkimpigia simu hatarudi, ukimpigia kura hatarudi. Atarudi kule ambao yuko. Kwa hivyo changamoto langu kwa hiyo ni tafadhalini wacha tuangalie watu ambao wanapenda jamii, na watu ambao wanapenda jamii wapo. Kama
Lakini kila mtu huwa ndo bargaining power yake, wakwambia mimi siko kama, yani yatumia mwenzake weak points za mwenzake kwambia mimi siko hivyo, mimi ama chagua mimi kwa sababu mimi sitakuwa kama fulani.
Ni kweli, ni kweli. Lakini pia kama wapige kura lazima tufanye research. Research si ngumu. Siku hizi tumebarikiwa, internet ipo, Facebook ipo, Google ipo. Ukisema huu Shukran Mwabonje ambaye ndo kwa senator anapenda jamii, ingia pale, wewe ingia Google, angalia Facebook yake anafanya nini, kwa kawaida anafanya nini. Hata kama ukiangalia zile post zangu za kitambo, sikuwa na azma ya kutaka senator, so nilikuwa nafanya nini? Okay? Alafu angalia mpinzani wake, uangalie anaishi wapi, kwa kawaida huwa anafanya nini, ana vitu kama vile. Shida ya piga kura ni hatupendi kufanya research. Okay? Wewe ambao utakuja gawanya t-shirt ama shilingi 200 200, shilingi 100 100, tuampigia kura, hatujui aishi wapi, hatujui familia yake iko wapi. Okay? Sasa tushampigia kura, baada ya miaka 5 Mwabonje akija studio hivyo ambaye mwenzako alikuwa hapa alisema maneno matamu na saa hii hajafanya kitu. Kitu naweza kuambia ni tusichoke. Na kila miaka inavyoenda ndio ujanja tunapata. Siku hizi tunaweza congregate kwa Facebook, tunaweza congregate kwa WhatsApp. Tuambie wenzetu kwa nimempata mtu fulani, huyu jamaa ni mzuri. Mtu fulani, huyu jamaa mimi simwamini. Na si kitu kigumu kujua kwa mgombea wako labda ni mtu ako na ufisadi ama mtu ambaye hapendi. Si kitu kigumu. Ukiuliza uliza tu utajua.
Shukrani. Kuna masuala haya ya kwamba vijana wameamua kwamba wanaingia kuchukua uongozi, lakini tukiangalia tu ile hali ya vijana ambao wako sahihi, hususan wacha niangazie kaunti ya Kilifi. Nimeishi Kilifi pia, nimejaribu kukutana na vijana wengi. Kilifi ni kati ya zile kaunti ambazo ziko na tatizo sana, hususan maeneo ya Chonyi, maeneo ya Kaloleni. I've been there. Ukiangalia kwamba vijana wengi wameingilia starehe, mambo na muguka. Na sawa, tunasema kwamba bodaboda sekta ni sekta ambayo ina faida sana katika uchumi wa taifa, lakini tukiangalia wale vijana wetu ambao sasa wanafanya kazi ya bodaboda, wengi wao wanafanya kazi ya bodaboda kama, yani sijui nasema wanafanya tu for by the way, lakini hawaichukuli kama kazi. Unapata waenda kule, mara wameenda disco, mara wamefanya nini. Mtu ile bodaboda akipokonywa, ikirudi kwa mwenyewe, amerudi hana kazi, hana skills. Hata ukimwambia ni kweli, lakini wewe unataka kufanya bodaboda, nenda driving, at least uwe na document zani zako, hata ama ukifutwa na huyu unaweza pata mwingine. Vijana wameachilia kabisa, as long as anaendesha pikipiki, akipata pikipiki anapiga squad, akipata jioni anachonga. Swala hili la vijana kujiingiza katika masuala ya starehe na mihadarati, hususan kaunti nyingi za hapa pwani, si Kwale, si Kilifi, si Mombasa, vijana kusema kweli wameingilia masuala ya mihadarati, na I think najaribu kuregesha nyuma ile haja ya vijana. Je, wewe kama kijana Vijana kama hawa unawaangazia vipi na mipango yako isha kwamba vijana kama hawa hatuwapotezi, because tunasema vijana ni wa kesho, viongozi wa kesho, lakini sasa tunasema vijana ni viongozi wa sasa. Tusiwache waharibika alafu tuseme eti kesho pengine watarudi sawa viongozi.
Okay.
Sasa hii tayari wanaharibika. Je, wewe kama kijana mwenzao ukaandika tena kusema kwamba vijana hawa hatuwapotezi?
Asante Omar. Kiongozi ni mtu ambaye anatoa cha kwanza elimu na cha pili anatoa mwongozo. Okay? Mimi nikiangalia shida ya vijana kama kutumia mihadarati, naweza angalia kwa cha kwanza hawana mwongozo mzuri. Mwongozo mzuri ni hawajaelimishwa kuhusu athari za kama mihadarati. Wengine hawajui. Na cha pili ni kukosa nafasi. Wajua wazungu sema an idle mind is a devil's workshop.
Kabisa.
Okay? Sasa wewe umemaliza form 4, umekaa pale nyumbani, huna kazi. Kazi ni upige, umejaribu kutafuta kazi hujapata, so umebakishwa kijiweni, tunaita kijiweni, umebakishwa kijiweni asubuhi mpaka jioni. Mtu akija kukwambia wewe kuna pikipiki yangu hapa, wewe piga trip umrudishe na shilingi 200 ama 300, utafanya ama utafanya? Utafanya, sababu hujapata nafasi. Kwa hivyo hii shida ya bodaboda tuiangalie in terms of ilianza vipi mpaka vijana wengi akasema sisi tunataka kupiga bodaboda na hatutaki kwenda shule, ni vitu kama vile. Cha kwanza ni hawana nafasi. Okay? Kungekuwa kuna shule ya bodaboda, let's say it's a free school. Mnachukulia vijana mtaani, labda vijana wa Kilifi, kwamba kuna shule pale, hii ni ya bodaboda, tutawafundisha maybe bila malipo, alafu baada ya hapo tutawapatia cheti ndio mwanze kufanya kazi ya bodaboda. Sidhani kama kuna vijana wengi watakuwa huko nje wanapiga bodaboda bila vyeti. Ni sababu ile nafasi ya kufanywa mafunzo hawana. Mimi sababu kuna jamaa hapa anaitwa Steve Kombe, supporter mkubwa wangu. Na wewe unaniambia senator mtarajiwa, mimi mazee niko na fee balance, nilikuwa nimeenda driving school lakini niko na fee balance, lazima nimalize fee balance na nifanye nini? Unaona? Sasa yeye haezi kuwa na cheti sababu ako na balance shule. Kwa hivyo jambo la kwanza ni lazima tupatie vijana nafasi, opportunities. Hata kama mtu anataka kufanya bodaboda, mweke tu mahali kuna shule ya bodaboda funded by the county government of Kilifi. Vijana wote wana transit hapo miezi 6, wanafundishwa bodaboda, wanapewa vyeti. Au vijana wakitoka hawatakuwa sawa na wale ambao wametoka chini akapewa squad na akaenda. Na ukiangalia Kenya I think kulikuwa na kuna gazeti lilikuwa limeangazia vijana. Kuna watu wa bodaboda nadhani ni Meru ama Embu, walichanga pesa kidogo kidogo mpaka wakanunua gorofa.
Yes.
Kwa hivyo pale kwa bodaboda tusiangalie kama hawa ni watu wa mihadarati. Pale kwa bodaboda mkishawaleta pamoja mnawapatia mafunzo. Unaambia hii 200 ama 300 ambayo mmeipata kila siku mnaweza bring a change, because wenzenu wa Meru, I'm not sure of the place, wa Meru ama Embu walianza na hii pesa kidogo kidogo wakaekeza na sasa hivi paka wako na building.
Tukimalizia malizia kwa sababu naona dakika bado 11, muda umekimbia sana.
Yes. Zinaenda haraka.
Muda umekimbia sana. Maybe siku nyingine tutafuta muda zaidi. Tumleta kama ni 2 hours tutakuwa na yeye.
Yeah.
Kumekuwa na hususan Kilifi. Kilifi ndio sasa tukiangalia tunaona kuna waka moto. Kilifi tumeona kuna paa, watu wanasema ni chama cha nyumbani, chama chehu. Kuna ODM ambao watu wanasema ODM ndio ilifanya Kilifi ikawa Kilifi kwa sababu kulikuwa na fagilia chungwa sita 2017, tukaona almost 99% ya wawakilishi wadi walikuwa from ODM, wabunge ODM, senator ODM, governor ODM. Kwa hivyo Kilifi watu wanasema kwamba ni chama cha chungwa.
Walikuwa wanaita six piece.
Yes.
Yes.
Sasa hii tunaona kule kuna UDA imeingia kule, tunaona kuna paa, kuna baadhi ya wawakilishi wadi wamesema kwamba sasa hii sisi tuko chini ya Governor Kingi, akisema left tuko left, akisema right tuko right, lakini tuko nyuma nini ya paa. Na kuna hizo vyama zingine. Wewe kama Shukran, pengine sasa hii unaweza sema uko na chama ama unasema unaenda wewe kama wewe?
Mimi kama Mwabonje, shukran. Kwa sasa kuna vyama ambao naviangalia kwa sababu cha muhimu kwangu nipate chama ambacho sera zake na ajenda zake zinanuiana na zangu. So kuna vyama kadhaa ambavyo kidogo labda kuna siku nyingine nitakuja niseme ni hichi, lakini kuna vyama kadhaa ambao naviangalia ambavyo naviona ajenda yake na sera yake vinanuiana na ajenda zangu na sera yangu. Naona jambo ambalo tumefanya makosa sana kama wapwani ama kama wanakilifi ni kuingia vyama bila kujua ajenda yao ama sera zao ni zipi.
Sababu ukiingia kwa chama chochote, sitaki kutaja kama chama X, ni wako na manifesto wale, wako na vision, mission, vision, wako na manifesto. So ukienda bungeni, cha kwanza lazima utapush agenda ya chama fulani. Sasa kama umeingia ODM na uko na agenda yako tofauti, unaona itakuwa ngumu. Sababu kuna miswada ambao wana ODM lazima wataambiwa huu mswada pigia ndio ama mswada pigia la. Okay? Sasa tukienda mbele kama wanapwani, mimi naona kitu muhimu ambacho kutusaidia wanapwani ni lazima tuwe na chama cha pwani ambacho kitakuwa kinasukuma ajenda za mpwani bungeni. Kwa sasa kwa bahati mbaya naweza sema ni hatuna chama kama hicho.
Lakini si tunaona kwamba kuna PAA imekuja na PAA wanasema ni chama cha kitaifa, mizizi yake inafaa kuwa pwani. Tuko tayari kwamba wenyewe wanasema kwamba raundi hii hao nao lazima waambiwe tunaingia hapa ama mnaingia hapa mtafaidika na nini?
Okay. Ukienda shule ya sheria huwa wanasema sheria nzuri ni zile ambazo zinatengenezwa zi take effect baadaye. Kwa hivyo kama kuna katiba nzuri hapo, tunataka kutengeza katiba nzuri kabisa, lazima katiba ianze kama si tuko 2020, 2021, hii katiba lazima ianze 2027. Kwa sababu gani? Hufai kuunda kitu ambacho kitakunufaisha mwenyewe. Kutakuwa na kitu inaitwa conflict of interest. Sasa sitaki kunena mengi sababu kuna mambo mengi sitaki kunena. Lakini Okay.
Wacha tusikie kwenye laini ya simu. Radio Salam, halo. Asalamu alaikum.
Mheshimiwa, kama wapwani tumekuwa tukisumbuka sana na masuala ya ardhi, na tumeona mara nyingi vyeo hivi vya ardhi tunapewa sisi watu wa pwani. Je, ni kufeli kwa waheshimiwa wetu ama tatizo liko wapi mpaka sasa kuna mizozo ya ardhi?
Shukran sana, shukran sana kwa swali lako. Bila shaka alikuwa anaangazia masuala ya ardhi.
Ardhi.
Anasema ardhi ni kigezo ama ni tatizo ambalo limekuwa kwa muda. Je, kufikia sasa pengine masuala haya ya ardhi unaweza ukaiangazia vipi?
Watu wafikiria masuala ya ardhi ni magumu sana, lakini masuala ya ardhi si magumu. Hakuja kuwa tu na ile push ya kutatua masuala kama haya. Sababu ukiangalia historia ya wabunge wetu ambao wameenda bungeni, uangalie, okay, tume complain kuhusu ardhi miaka yote, miaka yote, lakini ni wabunge wangapi wa pwani wameenda bungeni wakasema tumeleta huu mswada, sisi kama wabunge wa pwani na sisi kama wabunge wa pwani tutausukuma huu mswada huu wa kutatua masuala ya ardhi, na pia tutashirikisha wabunge wengine.
Wacha tusikie kwenye laini ya simu kuna mwingine. Radio Salam, halo. Hello Radio Salam. Wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Acha mimi swali kwa huyo Bwana Shukuru, maana mimi mwenyewe ni mkazi wa Kilifi. Sasa vijana maskani kwanza wamejaa, wanachonga wanachonga ajabu. Ye mwenyewe ni kijana, atasaidia vipi hao vijana wenzake wenye wamejaa maskani wanachonga? Alafu sasa kitu mbaya zaidi, mimba za mapema huku kwetu kakangu zimejaa, atasaidia vipi hao wadogo wadogo wanashika mimba za mapema? Atatusaidia vipi kwa upande huo na wa vijana maskani? Lakini hayo tu mwanangu.
Asante.
Shukran sana, shukran sana. Think amegusa mahali ambapo nilikuwa pengine nimepasahau, lakini bila shaka amepata swali lake, masuala ya maskani na mimba za mapema.
Maskani na mimba za mapema. Labda naweza rudia kidogo na nitaongeza. Number one, ajira. Wacha nikupatie mfano. Ukiamka asubuhi, kama uenda kazini kuanzia saa 2 mpaka saa 11 ama saa 12 ama saa 1. Ukurudi pale mtaani, uko na masaa kidogo tu ya kupiga gumzo na ulale urauke tena. Kwa hivyo ile masaa ya kutumia mihadarati, unaona tayari ushapunguza. Kwa hivyo shida kubwa ya vijana ambao wamekaa maskani ni sababu hawana kitu cha kufanya. Okay? Ni kidogo sana ambao wana kazi na wana, lakini shida kubwa ni hawana kitu cha kufanya.
Kwa hivyo nasema kwamba kukosa kitu cha kufanya pia kinachangia Wacha tusikie laini ya simu, naona watu wanazidi kuingia.
pakubwa.
Radio Salaam, halo.
Okay.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, karibu sana.
Asante, kipindi kizuri sana, nafurahi sana
Karibu.
kwetu. Kuna hawa wazee Kilifi wanasingiziwa wao ni wachawi, wanauawa, wanachomwa. Sijui wao wamefikiria vipi swali hili, maanake sasa wazee maisha yao yamebadilika, yamekuwa mabaya sana. Je, wazee watakwenda wapi?
Shukran sana kwa swali hilo, swali la maswala ya ushirikina na uchawi.
Okay.
Anasema vipi swala kama hili litashughulikiwa na viongozi?
Okay. Ukiangalia historia ya mambo ya wachawi, mimi naweza linganisha na mambo ya HIV AIDS ilipoanza. Kulikuwa na kasumba kubwa sana. Ulikuwa ukisikia mtu hata kwa ploti yenu ama kwa mahali maskani mnakaa, mtu ako na HIV, nyote mnamkimbiza. Sasa serikali ilianzisha mpango ama program ya kuelimisha Kenya nzima ndio kutoa hiyo kasumba. Na sasa tunaona tuona mazao ya hiyo elimu yote, hiyo kampeni. Kulipigwa kampeni kubwa sana ya kuelimisha watu kuhusu kuwa ukimwi huwezi kushika ukishika mtu, vitu kama vile. Sasa mambo ya uchawi ni the same thing. Hatujakuwa na kampeni kubwa ya kuelimisha watu kuhusu mambo ya uchawi. Okay? Sababu mambo ya ushirikina ukikaa na mtu ukimweleza kama dakika 30, dakika 40, dakika 50 kuhusu kuwa ukiona mtu mzee si mchawi. Okay? Ukiona mtu mzee si mchawi. Sasa kampeni kama hiyo iletwe maredioni, iletwe kule chini kwa jamani, wazee ni ndugu zetu, ni baba zetu, ni watu ambao tunaishi nao. Kwa hivyo ukishaona mtu mzee si mchawi, mzee ukiona mtu mzee ujue si mchawi. Kwa hivyo kitu cha muhimu ambao naona kitu cha kwanza ni kabla hata tujafanya chochote ni lazima tuweke kampeni kubwa kubwa sana ambayo itafika kila kijiji, tuhamasishe watu kuwa wazee si wachawi. La pili sasa ndo tunaenda kisheria. Lazima kuwekwe sheria kali ya kuadhibu watu ambao watahamu wale wazee. Kwa hiyo sheria ambayo iko ni sheria ambayo ilipitishwa I think between 1920 ama 1930, inaitwa Witchcraft Act. Yaani mswada wa witchcraft ambao ukiangalia hata nikikuletea sasa leo usome utacheka. Sababu anasema paka mtu akionekana na mahando ni nini ama vidude vidude hapo ni mchawi. Sasa lazima ule mswada lazima tupatie nini overhaul, ndio sasa tu modernize. Tuseme mtu akipatikana ameshirikishana ama ameshirika kupiga wazee pale, kifungo labda miaka 20. Unajua ukishaambiwa kama kuna mtu anatu wewe unasema huyu ni mchawi ama ushikane na wenzako mumpige vitu kama vile, kifungo ni miaka 20, kidogo utaanza kuwa na hiyo as in you'll come to your senses kusema nikifanya jambo kama hili mimi nitaadhibiwa sana.
Yeah.
Kwa hivyo namba cha kwanza ni elimu, lazima tuelimishe kwa wazee ni ndugu zetu. Na kama wale ambao kuna watu ambao watasikia, lazima sio tuko na punishment.
Lakini mara nyingi wanaodhuru wazee ama wanaofanya vitu kama hivyo kupiga wazee wakisema ni wachawi, utapata ni mob ama ni watu wengi, na pia familia.
Na pia familia, family members.
Waanzaje kushika like mob ya watu zaidi ya 20? Huwa si rahisi.
Nimekuelewa Salma, nimekuelewa. Sasa ndio nimesema kuna ni mambo mawili. Lazima uelimishe. Sababu hii mob lazima uelimishe. Okay? Lazima ukae nao wapatie elimu. Okay? Kuna expert wa hilo jambo. Okay? Kama vile nimesema HIV, kuna expert walisema okay. Mimi hata sioni kama uchawi unaogopwa kama HIV. Si tulikuwa tukisikia mtu fulani ndio ule mnaweza toka mbio kabisa. Na hiyo watu walielimishwa pole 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 mpaka mimi naona watu ambao ni teenagers sasa hii watu wakisikia HIV wako hiyo tulifunzwa shule kwa sema mambo mabaya. Kwa hivyo hii elimu inafaa kuanza hata shule. Okay? Kuna zile class extra classes. Wale watoto wanafunzi ama watoto wadogo wafunzwe kuwa uchawi ama jambo la uchawi ni jambo ambalo kidogo limepitwa na wakati. Okay? Ukiona mtu mzee usimtreat kama mchawi. Tukianza pale sasa, haya mambo ya mob kidogo tutafanya nini? Tutaondoa.
Tutabakisha yule mtu mmoja mmoja ambao anasema ni mchawi, lazima tumalize. Yeye naye akisikia mkitangaza kwa redio napo ukionekana umepiga mtu sasa kwa shutuma za mchawi, una ndani miaka 20 pia yeye atafanya nini? Atatulia. Kwa hivyo unaona hizo ni baadhi ya mambo ambayo tunaweza fanya tukabidhi hilo jambo.
Muda naona ndio hivyo, tumeanza tayari, tumeingia muda mwingine, lakini ndio hivyo, tukimalizia malizia tu, kwa sababu unajua tumemalizia mahali pazuri sana hapo hapo kwa uchawi. Unajua kule Chonyi tulikuwa tukiambiwa fika Chonyi usiombe hata maji, usiombe unaweza baki huko ai, lakini tumeona pia kumekuwa na mabadiliko, so ni kama wakati kweli umeisha.
Ni kweli.
Lakini tukimalizia kabisa, kwa sababu naona muda tayari tunakula muda wa mtu mwingine, dakika moja tu pengine, kauli yako ya mwisho kwa mkazi wa Kilifi, mkazi wa Malindi, wa Ganze, wa Kaloleni, wa Kilifi South, wa Kilifi North, wa Rabai, kauli yako ya mwisho ni gani?
Kauli yangu ya mwisho ni jina walishike vizuri, Shukran Mwabonje, mtaniona mimi nitakuwa paka debeni. Na muhimu sana tubadilishe jinsi ambavyo tunafanya siasa. Huu mwaka tafadhalini wakaji wa Pwani tubadilishe namna ambavyo tunafanya siasa. Yule jamaa ambaye atakuletea t-shirt pale, atakuletea reflector, atakuletea pesa kidogo, ujue ukimpigia kura saa hii na akipita utamwona tena baada ya miaka 5. Hiyo ndio kweli. Okay? Sasa tufanye utafiti, sababu katika wale wagombea kuna watu wazuri. Mimi nimetembea nimepata wagombea wazuri wazuri, lakini wanasema maybe sijapata sponsor, vitu kama hivyo. Lakini kuna watu mtaani pale wanajua mgombea fulani mzuri. Kwa hivyo mimi na encourage, ukipata mgombea mzuri, mwambie mwenzako, mwambie jirani yako, mweke Facebook, mweke WhatsApp. Mwambie majirani wako 20 kwa mtu fulani mgombea mzuri na atatusaidia. Mkifanya vile, then tutapata wagombea wazuri ambao wataingia na ambao watatusaidia. Kwa hivyo Shukran Mwabonje ni kijana na ni mgombea mzuri, na naamini watu wakinipigia nitafanya changes kwa kaunti ya Kilifi.